Mimi huwa napenda sana kuwinda wanyama. Nataka nikuchukue twende wote, uko tayari?
No, for me hapana, sio fani wa hivyo vitu. Ukizingatia sipendi kwenda sehemu hatarishi.
Mimi nilifikiri unaniambia uko na mimi. Hofu yako iko wapi? Uko na mister, unaogopa nini?
Sio kwamba naogopa. Sema tu sipendi.
So, nilikuwa nakutania bibi. Kwa? Una nini?
Kwa nini?
Naona umebadilika ghafla.
Ah, usijali, nitakuwa sawa.
Au ndio ile habari unaniambia kuwa tangu Nandi aweze kurejea nyumbani kwenu umekuwa una amani kabisa na mawazo mengi. Sasa Sada, usiponiambia mimi utamwambia nani?
Usijali Fabrizio, I'll be fine.
Sada, unajua kusema sio kama kutenda. Kitu kimoja nikwambie, muda unazidi kwenda. Why? Hamna mbio, una shida gani? Ha? Sorry. Numbers. Okay, sawa. Sada, kwamba naomba radhi, utanisamehe. Naomba nikuache kwa sababu bosi ameshanipigia simu tayari, inabidi mimi niweze kuwahi kidogo nimpeleke safari zake.
Sawa, haina neno, wewe mwaya asije akakasirika.
Lakini pia sijisikii vizuri kukuacha peke yako. Kwa nini sikuchukue nikakupeleka nyumbani nikakudrop pale, alafu mimi nikaendelea na shughuli zangu?
Hapana, I'll be fine kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga kwenda sokoni, so niko sawa.
Naomba unihakikishie utakuwa sawa?
Yes, I'll be fine, baby. Why not? Thank you.
Okay. So nitakupigia simu baadaye. Wacha nimpeleke safari zake kwa sababu anachonipigia simu nishakijua tayari. Najua nataka nimpeleke kwenye safari zake, nataka kwenda dukani. So nitakapomaliza shughuli zake nitakucall. Sawa. Samahani lakini.
Ah ah.
Ah, mama.
Kinanuka. Yaani utoke utokako huko puru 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 kukuja kushika chakula changu bila kunawa.
Pole basi. Mama,
Nini?
nina shida.